Serikali ya wilaya Kyela mkoani Mbeya imetoa tahadhari kwa wananchi wanaoendelea kuishi sehemu za mikondo ya maji kuhama mara moja ili kuepuka kukumbwa na mafuriko katika kipindi hiki ambacho mvua zinaendelea kunyesha kwa kiwango kikubwa. Kyela ni wilaya mkoani Mbeya ambayo mara zote wananchi wake wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ya mafuriko kila mwaka. Miongoni mwa sababu zinazotajwa kuwa ni hatari ya kukumbwa na changamoto hiyo ya mafuriko ni kutokana na hali ya kijiografia na uharibifu wa mazingira.
Tujihadhari kuweza kuangalia sasa wananchi ambao wanakaa mazingira hatarishi, kuangalia namna gani wanaweza kukabiliana nayo endapo yatatokea. Na utabiri wa hali ya hewa mwaka huu inaonyesha mvua zipo za wastani. Kwa hiyo wachukue tahadhari wanaoishi kwenye mabonde hatarishi kuona kwamba hawapati madhara.
Madiwani ndio wawakilishi wa wananchi na wasimamizi wa sheria za halmashauri. Je, wamepokeaje agizo hilo la serikali?
Sasa mto ambao unatupa shida zaidi, mto Songwe. Mto Songwe hauna mawe, hauna kizuizi chochote ambacho kinaweza kuzuia. Kwa hiyo ule mto Songwe ni mchanga. Ukifurika ule mto unapasua mahali popote pale. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana.
Kidogo mvua zikinyesha kunakuwa na sintofahamu sana, kunakuwa na mafuriko ya hapa na pale. Lakini kwa nini yanakuwepo mafuriko? Ni kwa sababu kulingana na jiografia ya mji wa Kyela. Lakini bado tunawahamasisha wananchi ili waendelee kutojenga kwenye mabonde.
Ni kweli kwamba watu wanakuwa wahanga sana wa mafuriko. Tumetoa elimu ya upandaji miti, lakini pia watu waishi wasijenge karibu na mito, maanake wanapata madhara makubwa sana.
Hanta Mwakifuna ni mwenyekiti wa halmashauri hiyo.
Lakini kingine waheshimiwa, mwaka wa fedha unaokuja wa bajeti, ingawa huu tumechakata, hatutakaa kwenye bajeti kujadili bajeti kwenye makaratasi, lazima tutembelee miradi yote inayoendelea kutekelezwa ili tuone ni mradi upi ambao wananchi wameitikia, wametumia nguvu zao nyingi, tukiwawezesha hela kidogo mradi utakamilika.
Tayari mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA imetoa tahadhari juu ya uwepo wa mvua zitakazoendelea kunyesha juu ya wastani, hivyo wananchi wanaoishi katika maeneo ya mabondeni kuchukua tahadhari.